Mtazamaji, huenda taarifa hii ikawa afueni kwa wazazi haswa walio na watoto katika gredi ya sita. Wizara ya Elimu imetangaza kwamba wanafunzi wa gredi za 7 hadi 10 katika sekondari ya ngazi ya junia watasomea katika shule za bweni kwa pamoja na za kutwa. Tangazo hili limetolewa siku chache baada ya maafisa katika wizara hiyo kusema kwamba wanafunzi hao watasomea katika shule za kutwa pekee. Leila Mohamed ana taarifa zaidi.
Katika taarifa yake hivi punde, Waziri Magoha amewaambia waalimu, wanafunzi na wazazi kwamba wizara inaweka mikakati ya kutosha kuhakikisha wanafunzi walio katika gredi ya 6 sasa watajiunga na shule za upili ngazi ya junior bila ya changamoto za aina yoyote, na kwamba shule zote zitakuwa na nafasi kwa wanafunzi hao.
I think as civil society actors, we were of the opinion that the government would come up with probably a multi-pronged approach where you could have some of the early secondary classrooms domiciled in the primary section. But I think that is now water under the bridge because according to the ministry policy, they are all going to be domiciled in secondary school.
Wizara imesema shule 1500 za msingi zenye madarasa, maktaba, maabara na ardhi zitatoa nafasi kwa wanafunzi wa gredi ya 7 hadi 10 kutokana na taasisi hizo kuwa na nafasi ya kupanulia katika siku za usoni.
We have seen that having 2,000 children in one school, 8 streams in one class, might be very difficult in a given day or a boarding school. So is it time we also thought about instituting the EdTech and having blended learning rather than having all of them in the same class at the same time?
Baadhi ya wazazi sasa wanasema kwamba taarifa kinzani zinazotolewa na Wizara ya Elimu zinawapa tumbo joto badala ya kuwapa hakikisho kwamba wanafunzi wao milioni 1.2 hawatotatizika ifikapo Januari mwaka ujao.
Mostly we have been dismissive, those in authority have been dismissive of any voice that has tried to point out problems. And that is just making them sink deeper into problems. I think we are being the typical short-termist actors who think about themselves and not the institutions they lead, so that you don't care if it will burn after you have left.
Aidha, wizara imetangaza kwamba inajenga madarasa 10,000 na kuwapa walimu 60,000 mafunzo maalum ya kuwafunza wanafunzi hao.
There are several efforts going on, but we are worried that we are most likely are not moving with the speed that is required.
Serikali imesisitiza kwamba imefanya kila iwezalo kuhakikisha wanafunzi wanapojiunga na gredi ya 7 kutakuwa na mipangilio mwafaka itakayofuatwa ili kutonyima mwanafunzi yoyote fursa ya kupata elimu bora. Leila Mohamed, NTV.